Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Anna Athanas, ameitaka jamii kuhakikisha wanatoa stahiki zinazohitajika kwa mayatima na watu na watoto wenye uhitaji ikiwemo elimu, huku akieleza changamoto zinazowakabili mayatima pindi wanapopoteza wazazi wao. Amesema hayo mara baada ya iftari ya pamoja iliyoandaliwa na Zanfresh ambayo ilihusisha watoto na makundi mengine mbalimbali yenye uhitaji na changamoto. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Tizedei.
Mmoja hapo ni ukosefu wa mahitaji ya msingi ikiwemo chakula kama hichi cha leo, lakini wengine wanakosa malazi, lakini wengine wanakosa matibabu ya kiafya. Hayo ni mambo ya msingi watoto wetu ambayo wanayakosa. Lakini jengine wanakosa elimu. Watoto wetu mayatima wanapopoteza wazazi wao, ule uwezo wa kusomeshwa sasa unapotea. Kwa hivyo jamii na hilo walijue kama watoto wetu mayatima wanakosa elimu, lakini nyingine wanakutana na changamoto ya kihisia na kisaikolojia. Kitendo cha kupoteza mzazi kinamfanya mtoto apate ule msongo wa mawazo, na mara nyingi anajikuta sasa anaingia kwenye vitendo vya vibaya na tabia ambazo zitamletea madhara ya maisha yake. Mara nyingi wanajihusisha na madawa ya kulevya, lakini wanajihusisha na vitendo vibaya kama wizi na uhalifu mbalimbali, lakini wengine wanaingia kwenye vitendo vya udhalilishaji kwa sababu wale waangalizi wao au yule mwangalizi wao mkuu ameondoka kwenye familia, na watu sasa wamekuwa wanamnyanyapaa mtoto huyu, kila mmoja anamuona mzigo, anamuona mzigo. Mungu hajatuamrisha hivyo, dini zote hazijaamrisha hivyo. Dini kubwa Zanzibar jamani mbili, kuna Uislamu na Ukristo, ndo dini kubwa katika nchi yetu. Hazijaamrisha kumtenga mtoto yatima, zimeamrisha kumkumbatia, kumweka karibu zaidi, kumpa upendo ambao ameukosa mzazi wake, sasa ameondoka, ameukosa, tumpe upendo ili aweze kukua jamani, na huyu atakuja kuwa kiongozi katika jamii. Lakini tukimuacha, kila mtu akimuona kama mzigo, unamuona mtoto yatima katika jamii yako, jirani zako, unawajua mayatima, huwezi kuwasaidia watoto. Wanao wana mikoba minne, mtoto yatima hana mkoba hata mmoja. Huwezi kusema huu mkoba mwanangu sasa hivi hauchukui, basi nimpelekee. Usimnunulie hata mpya, ule ambao mwanao hauchukui tena mpelekee. Viatu vimechakaa, hana uniform. Watoto wanapitia changamoto nyingi. Tuangalie, tunaelekea kwenye sikukuu, tuwaangalie watoto wetu jinsi gani tutawavisha, jinsi gani tunawapamba, kwa sababu bado vitendo vya ukatili na udhalilishaji vinafanyika, na hususan kipindi hichi cha sikukuu vitendo hivi ndo vinakuwa kwa wingi. Watu wametoka kufunga, wametoka kufanya toba mbele ya Mungu, lakini wakiingia tu sikukuu ya kwanza vitendo vya ukatili na udhalilishaji vinakuwa vikubwa sana, pengine vinachangiwa na mavazi na mambo mengine, mapambo yanakuwaje kwa watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidi wazazi, tuwalinde watoto wanapokuwa katika viwanja, lakini tuangalie tunawavisha mavazi gani.
Serikali yetu ya Zanzibar, nafikiri kwa vitu vingi ambavyo tumesaidika sana ni uhusiano mzuri kati yetu na serikali yetu ya Zanzibar ambayo imetengeneza mazingira mazuri kwetu kuweza kufanya kazi. Nafikiri hii ni kitu jambo kubwa sana. Mnaona sehemu nyingi, mmesikia Kenya biashara nyingi zinafunga, lakini huku Zanzibar biashara mengi yanaendelea kutanuka, yanafunguka, na sisi wengine pia nafikiri ni baadhi ya watu ambao wamefaidika sana, biashara yetu imeweza kutanuka zaidi. Kwa hivyo hongereni sana na tunashukuru sana kwa support ya serikali. Mheshimiwa Naibu, tunashukuru sana yani kwa hayo. Kwa target zetu za mwaka huu nafikiri tumeona tayari tumefika branches 6. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kutanuka, lakini pia within branches zetu tutaendelea kutanua, tutaendelea kuongeza vitu vingine, tutaongeza huduma kwa staff wetu, kwa services zote ambazo customers wetu watakuwa wanapata. Nafikiri hicho ni kitu ambacho meneja wetu saizi anafanyia kazi, na nafikiri tayari mshaanza kuona mabadiliko kidogo ya kuendelea kutanua branches zetu ambazo tuko nazo. Tunaongeza services ambazo ziko ndani, tunaongeza vitu huduma mingine ili tuweze kutanua vizuri.